Alright, so time ya ma stories mob ya entertainment, mimi naitwa Danzo, hii hapa ni Chukua Iache Clouds Digital. Kama unafahamu vizuri, usiku wa kuamkia leo ndo ilikuwa ikifanyika shughuli ya baby shower ya mtoto wa Paula na Marioo kwa mara ya kwanza. Of course, kwa sisi ambao tulikuwa tumeenjoy interview ya Chino inaenda kwa utofauti kwa sababu Chino alikuwa tayari ametuambia Marioo tayari ameshapata mtoto, so haikuwa hivyo, umeona bwana. So jana ndio ilikuwa ikifanyika shughuli nzima ya baby shower na kutuambia ni mtoto wa jinsia gani na vitu kama hivyo. Na mimi nataka nikupitishe tu kwenye matukio makubwa kubwa kadhaa ambayo mimi nimeya notice kwenye shughuli nzima ya jana, na wewe upate utamu kidogo kama ilikupita. So siku ya jana bwana ndio ilikuwa siku ya baby shower of course, ambako Marioo alikuwa amereveal kwamba mpenzi wake Paula bado ni mjamzito, lakini ujauzito tayari unaelekea kwenda kwenye kujifungua. And of course pia ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza watu wanamuenjoy Paula kwa jinsi ambavyo anaonekana baada ya kuwa mjamzito, jinsi ambavyo alivyo. Unajua Paula amenenepa hivi kidogo kwa sababu ya ujauzito, amependeza of course, anaelekea kuwa mama. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimependa ni kwamba walitangaza pia jinsia ya mtoto wao kupitia mavazi ambayo walivaa. Watu wengi walikuwa wanajiuliza watatumia njia gani kutuambia juu ya jinsia ya mtoto wao, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanajiuliza, lakini walitumia mavazi ya pink kudhihirisha kwamba mtoto ambao wanamtegemea atakuwa ni mtoto wa kike. Shanifahamu? So Paula naye anapata mtoto wa kike wa kwanza kama ambavyo imekuwa kwa mama yake. Hongera nyingi sana kwa Marioo pamoja na Paula katika hili hapa. Kitu kingine ambacho nimekinotice na nikakifurahia ilikuwa ni kwa mara ya kwanza P-Funk Majani alionekana akiwa na Kajala kwenye maeneo kwenye jambo ambalo linamuhusu mtoto wake Paula. If you know and if you don't, let me take you back. Kulikuwa kuna story ya kwamba P-Funk na Kajala walikuwa hawako sawa na kuna baadhi ya vitu walikuwa havipendi kutokana na malezi ambayo Kajala anampa mtoto wake Paula. So back then tulishashuhudia interview za Paula akimkataa babake na nini, lakini baadaye tukaanza kuona kuna ukaribu. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza tunamuona Kajala akishirikiana na P-Funk Majani kwenye shughuli ambayo inamuhusu Paula. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo of course vimeshika headline na vimetrend sana kwa siku ya leo kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Kitu kingine ambacho nimekipenda na kikufurahia zaidi ni Kajala kutumia nafasi hiyo pia kumuomba msamaha P-Funk. You know, as I told you, kulikuwa kuna zile stories za kwamba P-Funk hafurahishwi na malezi ambayo Paula alikuwa akipewa na mama yake Kajala. Kwa hiyo kuna ups and down ambazo zilikuwa zikitokea kati yao. So kwa muda huo Kajala alitumia nafasi pia kumuomba msamaha baba wa mtoto wake Paula, kwa maana kwamba P-Funk. Moja kati ya vitu ambavyo pia nimependa, pita hapo. Well, kitu kingine ni kuona P-Funk kwa mara ya kwanza pia ana bless mahusiano ya binti yake Paula, kwa sababu kwa kauli yake pia amewaombea waingie kwenye ndoa na wadumu kama ambavyo ndoa ya yeye na mke wake wamedumu kwa zaidi ya miaka 10, kwenye miaka 4 ya kujuana na miaka 10 ya ndoa, ushanifahamu. So ni kitu ambacho pia kimeshika feelings za watu wengi kumuona kwa mara ya kwanza sasa P-Funk anakubali kumkabidhi binti yake kwa kijana wa kiume. Kwa hiyo it's like a blessings kwa P-Funk, I mean kwa Marioo, kwamba kwa sasa anaweza kuruhusiwa na kuendelea na process zote za uchumba na ndoa, kwa sababu familia yote, baba na mama pia wamekubali yeye awe mtoto wao na awe awaletee mjukuu. Ushanifahamu? Nimependa sana hiyo kitu. And of course comments hapa za watu zimeanza kumtaka Marioo sasa aingie kwenye ndoa na atulie. Even though moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamehoji juu ya tukio la jana ni kuhusiana na wapi wazazi wa Marioo waliko. It's like watu hawakuwaona jana. Yes, hata mimi jinsi sikuwaona wazazi wa Marioo. What's poppin'? Wako wapi hao wazazi? Ama bado bado. Tusijaji sana. Maybe bado, you know. Baby shower hizi kuna wazazi wengine mambo ya kizungu hawajazoea. So mambo yao, mambo ya makamera maybe, you never know. Lakini I bet everything is good, au sio? So mimi nimeamua kusogezea at least matukio kadhaa ambayo makubwa yalitokea kwenye baby shower ya Marioo. Sisi kutokea Clouds Digital na Clouds Media kwa ujumla wake tunampongeza Marioo pamoja na bibie Paula kwa step nyingine ambao wamepiga kwenye maisha yao. Hii hapa ni Clouds Digital, hii ni Chukua Iache. Mimi ni Todanzo.